Mtazamaji wa Manara TV, I hope uko fresh kabisa. Nikupitishe kwenye zile dondoo ambazo zimeshika kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram. Ilikuwa tarehe 2 ya mwezi Disemba ambapo alizaliwa mtangazaji kutoka Manara TV ambaye ni mchambuzi anaitwa Abdullah Mkeyenge. Watu wengi ambao wanafuatilia michezo watakuwa wanamfahamu vizuri Abdul Mkeyenge ni nani hasa katika eneo la uchambuzi. Sasa ilikuwa ni birthday yake ambapo bosi wake ambaye ni Haji Manara yeye alimposti na kuandika kwamba alipoanza kufanya kazi kwetu akiwa mmoja katika wafanyakazi wa kwanza wa Manara TV, baadhi ya wanayanga wakanijia kwamba huyo ni Simba, atakuharibia cause humwambii kitu kuhusu hiyo timu. Wasichokijua Manara TV haina uhusiano na timu yoyote ile. Hata ujio wa Mkeyenge kwetu una mkono wa rafiki yangu Engineer Hersi Saidi ambaye wanajuana kimjini mjini mitaa ya Kinondoni. Hodari kufika kazini mapema na huo ukolo wake anaufanyia huko huko. Staff wote wanajua Manara TV ni chombo huru na kisichofungamana na taasisi yoyote ile. Leo amezaliwa Shomvi mwenzangu na ni wajibu wangu kuwa na mashomvi katika biashara yangu kama ilivyo wengine wanavyochukua mandulele wenzao katika biashara zao. Hongera sana Abdullah Mkeyenge kwa uzao wako na siku kama ya leo. Happy birthday. Huyo ndio Haji Manara amemposti staff wake, lakini mbali na hivyo kuna watu ambao walikuja kucomment ikiwemo yeye mwenyewe Abdul Mkeyenge akaandika thanks big boss. Mbali na hivyo watu wengi walimuishi Abdul Mkeyenge ikiwemo wachambuzi wenzake ambao walishawahi kufanya naye kazi, lakini pia staff wenzake wa Manara TV akiwemo The Real Betha, yeye aliandika mkunga hana baya, bila kumsahau Pablo Almas aliandika Shomvi hajashiba anataka kula, akaweka emoji ya kucheka. Mbali na hivyo bwana, kuna wadau wengi walikuja kucomment akiwemo Amani Ndimbo ambaye yeye aliweka emoji ya kucheka. Wewe kama unafuatilia Manara TV tuambie, umechukulia vipi kama mwanafamilia wa soka?